Leo katika michuano ya AFCON wanapokutana Morocco dhidi ya Taifa Stars, inakuwa ni mechi ambayo inabeba hisia nyingi za watazamaji, lakini pia hisia nyingi za Watanzania ambao timu yao wakizidi kuipa matumaini na kuwa na matumaini makubwa kikosi ambacho kinaanza kwenda kuwajalia kuweza kupata matokeo na kujiwekea nafasi nzuri. Ni moja kati ya mechi ambayo wadau wengi wamejitokeza katika kuipa support Taifa Stars ili kusudi iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya AFCON na kuwepo na matumaini makubwa ya wadau mbalimbali wa soka kuamini kwamba Tanzania ina uwezo kuvuka katika hatua hii ya makundi kisha kwenda 16 bora. Lakini pia ukiangalia timu ya Taifa Stars, kikosi ambacho kimeanza kwa siku ya leo, unaona Aishi Manula golini pale, kuna Haji Mnogage, lakini pia kuna Haji Mnoga, lakini pia kuna Novatus, lakini pia kuna Ibrahim, kuna Bakari Nondo, kuna Mohamed Hussein, Himid Mao, lakini pia kuna Mudathiri, kuna Kokola, lakini kuna Mbwana Samatta ambaye ni captain na Talian. Kwa hiyo hicho ni kikosi. Unaona nje kuna wachezaji ni wengi sana kama kina Faisali, mtu kama Dickson Job, lakini pia kuna mtu kama Morris na wengine wengi ambao wanaweza kuingia na kufanya makubwa na kuweza kusaidia Tanzania kuweza kupata matokeo. Lakini ukiangalia Misri nani, ukiangalia kwa upande wa Morocco kuna baadhi ya nyota ambao wamekuwa ni hatari sana, mtu kama Ziyech, lakini pia kuna mtu kama Amrabat, kuna mtu kama Chibi ambaye ni fullback wa kushoto, lakini kuna Hakim na Saisi, lakini pia kuna Ounai, lakini kuna Amla na golikipa wao Bonon. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika mataifa ambao mbalimbali wanacheza, lakini leo ukiona wakimwanzisha striker ambao ni Enasri, moja kati ya wachezaji wazuri kwenye upande wa kumalizia. Kwa Taifa Stars kama itajipanga vizuri na kikosi kabisa cha Abel, kocha wetu huyu, lakini pia kikosi cha Morocco ambao kinaongozwa na Wali, watajipanga vizuri, basi tegemea kwamba itakuwa ni mechi nzuri ambayo itavutia na itakuwa ni mechi kati ya Taifa Stars ambayo dhidi ya Morocco, moja kati ya mechi ambayo itakuwa ina mabadiliko makubwa. Kama timu yetu itafanya vizuri ya Taifa Stars, basi tegemea kwamba itazidi kuisafisha rekodi ambayo imekuwa ni rekodi mbaya dhidi ya Morocco, japokuwa 2013 tuweze kupata matokeo dhidi ya Morocco kwa kuifunga magoli 3-1, lakini pia Morocco sisi kutufunga 3-1, sio historia, imekuwa ni kitu cha kawaida ambayo tuliwatufunga 3-1 pia, lakini pia 2-1. Na mechi ya mwisho kukutana na Taifa Stars Morocco iliweza kutufunga goli 2-0, ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kabisa naona kwamba Tanzania inakwenda katika mfumo wa kukaba, lakini pia ukiona Morocco pia wameenda kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini pia Tanzania imekuja na Baxley, na unamwona kabisa kocha kwamba ameweka viungo wengi ambao ni wana asili ya ukabaji ili kusudi kuweza kukabia mashambulizi katikati.